Shirika la Afya Duniani WHO limeonya kwamba ulimwengu unapasa kujiandaa kuishi na virusi vya korona licha ya kuwepo kwa chanjo dhidi ya virusi hivyo. Wakati huo huo, shirika hilo limetoa wito kwa mataifa kuimarisha juhudi za kupima raia wa ugonjwa wa COVID-19 ili kubaini mapema kiwango cha maambukizi, hasa maambukizi ya aina mapya ya virusi vya korona. Hayo yanajiri huku Kenya ikidumisha kiwango cha maambukizi cha chini ya asilimia 5 kwa siku ya tatu mfululizo. Kwa siku ya tatu mfululizo, Kenya imeshuhudia kiwango cha maambukizi cha ugonjwa wa COVID-19 cha chini ya asilimia 5, japo idadi ya maambukizi leo imeongezeka maradufu kutoka chini ya 100 kwa siku mbili zilizopita. Kati ya sampuli 3043 zilizopimwa, watu 147 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona, ikiwa ni kiwango cha asilimia 4.8. Idadi hiyo mpya sasa imefikisha 96,139 idadi kamili ya maambukizi nchini. Kati ya visa vipya, Nairobi imenakili visa 47, Mombasa 27, Makueni 14, Nakuru na Murang'a zikinakili visa 12 kila moja. Busia imenakili visa 10, Kiambu vitano, huku Kirinyaga na Kisii zikinakili visa vitatu kila moja. Idadi ya waliopona ugonjwa wa COVID-19 hadi sasa nchini ni 77,659 baada ya wagonjwa 138 zaidi kubainishwa kupona. 126 kati yao walikuwa wakihudumiwa nyumbani, ilhali 12 walikuwa wamelazwa katika hospitali tofauti. Wagonjwa 670 wamelazwa katika hospitali tofauti, ilhali wagonjwa 3368 wanahudumiwa nyumbani. Kati ya waliolazwa hospitalini, 31 wamo katika vyumba vya wagonjwa mahututi, huku wawili wakipokea matibabu ya dharura. Mgonjwa mmoja ameaga dunia na kufikisha 1665 walioaga dunia kutokana na COVID-19 kufikia sasa. Hayo yamejiri wakati shirika la afya duniani WHO likitangaza kuwa virusi vya korona havitatokomea karibuni licha ya kuanza kutolewa kwa chanjo dhidi yake katika mataifa ya Marekani na Uingereza. Mwenyekiti wa kamati ya mbinu na ushauri wa kiufundi wa shirika la WHO kuhusu magonjwa ya kuambukizana, Profesa David Heymann amesema kinga ya kimwili imetafsiriwa visivyo na kwamba virusi vya SARS-CoV-2 vitaishi miongoni mwa wanadamu kama ilivyo aina nyingine nne za virusi hivyo hapo awali, kwani huwa vinaendelea kukua kwenye seli za mwanadamu.
And no matter what we've done to date, it will continue to spread despite vaccines, despite therapeutics, despite diagnostic tests. We have to learn to live with this and use the tools that we can in the best way possible.
Shirika la WHO hata hivyo limesema litahakikisha kuna usawa katika usambazaji wa chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19, huku likitoa wito wa upimaji zaidi miongoni mwa mataifa ili kubaini maambukizi hasa ya aina mpya ya virusi hivyo.
There will be setbacks and new challenges in the year ahead. For example, new variants of COVID-19 and helping people who are tired of the pandemic continue to combat it. At present, we're working closely with scientists all over the world to better understand any and all changes to the virus and how these changes affect its ability to spread or make people sick, or any potential impact on available tests, treatments, and vaccines.